Ili uyajue mengi yahusuyo jamii inayokuzunguka na yaliyomo ndani yake, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Sema Nasi. Kipindi hiki kitakujia kila siku za Jumatano saa 10 kamili jioni kutoka hapa Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.
Hujambo mtazamaji wa Alfatah TV Online popote unapotutazama, na karibu kwenye kipindi chetu cha Sema Nasi, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatano ifikapo saa 10 kamili za alasiri kwa saa za Afrika ya Mashariki. Nikualikae mimi ni Rashid Salim Mohamed, na katika studio zetu namba 2 hapa Amani visiwani Zanzibar, leo tena kwenye Sema Nasi tunaye mtu mashuhuri, na umashuhuri wake ni tofauti kidogo na wageni mbalimbali ambao umekuwa ukiwaona hapa kupitia Alfatah TV Online. Leo tumebadilisha ladha nyingine, tunaye Mwinyi Mpeku. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Vipi hali yako?
Hali ni nzuri.
Habari za Pemba au habari za Kojani?
Tuseme yote Mpemba, kwa sababu utamu wa ladha uhitaji Pemba kwanza. Natoka Pemba lakini Kojani naishi Wete.
Asante. Karibu sana katika studio za Alfatah TV Online.
Asante.
Tumekuwa tukipata fursa ya kuwa na watu mashuhuri, na kwa umuhimu wako na wewe pia ni katika watu mashuhuri, japo kuwa njia yako ni tofauti na wengine wote ambao wamekuwa wakipita hapa Alfatah TV Online. Kwa leo ni faraja kwetu wewe Mwinyi Mpeku kuweko hapa.
Asante.
Na kabla hatujatongoa mengi, tuanzie kwanza hapa. Nini asili ya Mwinyi Mpeku na jina lako asili hasa ni lipi?
Ama leo napenjewa leo. Ehe, nawe.
Naam.
Asili ya Mwinyi ni Mwinyi.
Naam.
Na Mwinyi zamani ilikuwa ni mtu mkubwa sana. Sana. Lakini ni babu yangu nena akiitwa Nyinku. Lakini na kwetu tuna asili ya Mwinyi. Kwa sababu tuna waambiwa asili haisili ili kwa kumaliza asili. Kule Nsuka wao wana mwadini.
Naam.
Sie kwetu tuna nlezi wa wana Mwinyi.
Na Unguja pia tuna Rais Mwinyi.
Wallah. Sasa Mwinyi ni asili yangu.
Naam.
Kwanza jina langu haswa aitwa Muhammad Kombo.
Mashallah.
Nilizaliwa Kojani mnamo 1963 mwezi wa 8. Ukitaka. Kwa sababu mpaka sasa sijaota mvi.
Naam.
Wengine watasema kijana nshazija vyo miaka. Shaija. Lakini niliishi kule na wazee wangu mpaka 1973 wazee wangu wakagura kwa nyinyi watu wa Mombasa.
Naam.
Waliuka huku wakenda wakakaa Wete.
Naam.
Wete na mimi nikasoma pale mpaka darasa la 3. Nikafanya mtihani wa darasa la 4 nikaona mtoto alele wangu avelewe. Kwa sababu kulikuwa nakaa kwa shangazi tu.
Naam.
Kama alelewa kwa wavelewe mfuate wavele wangu. Nikakimbia sukuli nkenda nikakaa Wete. Nikakaa kule. Lakini katika mfumo huu wa sanaa ama hizi asili zetu, mie siigizi, mie narisi sanaa. Kwa sababu babu yangu alinizalia baba ndandi jina hili. Yeye alikuwa ni msanii mkubwa sana zamani. Akikutizama tu hivi akikwambia, nakuja ntuzalili kila mchi hutembea, kitu kimoto sikili awali na kipepea. Kwa busara na akili kila nikielekea napenda tusafinia hili tulitie tama. Mwenziwo kukusemeza na we ukansikiza, kwa Mola wafurahisha na fungu kaikiwa. Kauli ya muungamu kaekae wasia, napenda tusafinia hili tulitie tama. Babu huyo huyo aliuka hapa akenda Dar es Salaam, ashakuwa mtu nzima.
Naam. Naam.
Wanawe wakisema kule hata kwenda hata siku moja, lakini walikwenda nkuta tu kashafika kwa mwanawe mmoja, wala wengine wakenda ndio ukatembee kwa mwanao fulani, akenda kule Akiwaambia mkisema sitakuja nakuja mimi, Hamadi kwa ubwabwa we.
Naam.
Kwa hivyo sanaa ni kwangu.
Naam.
Kiukweli sanaa ya maigizo nimeingia na akili timamu, ni shazaa, lakini sanaa yangu kubwa ilikuwa ni ngoma za asili. Hata skuli ilikuwa nacheza. Na mwalimu wangu wa ngoma alikuwa ni Kipeto Juma Ufuta, yupo hai, na Hamisi Mdigo, hao ndio walikuwa tukifanya ile mchezo ya ngoma, lakini ndani ya ngoma kulikuwa na sanaa za jukwaa. Kwa hivyo tulikuwa na kina Lafti, watu wazima. Mimi nilikuwa ni mdogo kabisa, lakini hao ni kama baba zangu. Lafta hao wote tukifanya hizi kazi za sanaa pamoja, ngoma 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 kwenye shule za kiserikali. Lakini baadaye tukaingia katika kikundi kimoja cha sanaa, wakaja wakaniomba, mzee, tuona wafaa twende kikundi kimoja kinaitwa Wet Art Group. Tukafanya pale kazi zetu moja mbili, kama harusi ya gari ya ng'ombe, lakini haikupata kuchuniwa vizuri. Tukacheza na filamu nyingine hivyo hivyo ya Zugwa ya kichawi. Lakini sitamsahau Sai ama Saidi Muhammad, Sai Majumba.
Saidi Majumba.
Nilikuwa sijui kama ni mwanangu, kumbe na yeye yu miongoni mwa hao, kwa sababu ni mtoto kazaliwa. Na yeye falsafa ya sanaa si ya kusoma, lakini iko ndani ya uti wake wa mgongo na akili na damu, ndio hiyo, kwa sababu ni mjomba kumbe.
Naam.
Basi akaona ile Zugwa, akawashauri wale wenzio wajufe, huyu mzee anaweza, lakini hana mtu wa kumwendeleza. Hebu twendeni katika lile kundi lao, twende tukajaribu kuzungumza nao. Kweli wakaja wakatuambia, jamani, tunataka kama mna filamu yenu mnayoiandika hapa, sisi tutawashutia bure, Story yenu, kila kitu chenu sisi tutawashutia, alafu mali itakuwa ni yenu. Tukaambia sawa, lakini sisi hatuna story. Wao wakasema sisi tunayo story. Story gani? Wazo la Mjinga. Nikiwaambia mjinga ni mie, wakacheka. Tukafanya filamu hii ya Wazo la Mjinga mpaka tukapata kama karibu 60, 20 hivi, 19, 21. Director wangu wakaniita Sai Majumba, Mzee Mwinyi, hapo naitwa Mwinyi tu, hamna peku. Mzee Mwinyi we, hii filamu kama utaitendea haki ni kipeperushi cha kwanza kitakachokupeperushia dunia ikakujua kama wewe ni msanii. Kamuuliza watongowaje? Maana nilimuuliza kikwetu watongowaje? Akinambia hiyo ndio kauli yangu. Mimi ni mwalimu, nimekuona unavyocheza, ongeza bidii, hii filamu itakutoa. Nikamwambia na kuahidi itanitoa kweli. Tukaitengeza kweli filamu ile mpaka ikamaliza. Mimi wazo langu la mjinga ni kutaka mwanangu wafanikiwe katika kuolewa na mimi nitajirike, sitaki asome. Basi nikanichukua nikampeleka kwa mganga, mimi nampeleka huko kwa mganga, kumbe yule mganga ni Afriti Kachara. Sasa kufika kwa mganga Kachara akaniuliza waitwa nani weye? Nikaambia mimi naitwa Mwinyi. Akajichagavya pale akasema we ni Mwinyi Mpeku wa Peku la Ungo. Sasa Mwinyi Mpeku wa Peku la Ungo likaja hapa, Mwinyi Mpeku wa Peku la Ungo.
Barabara.
Kumbe na yeye katika zana yake iko kashasema kama wataka mtoto baada ya kumsomesha akapata elimu akaja akakusaidia, wantoa huku wamweka huku, mie nampa ujauzito huyu.
Naam.
Akanambia sasa itabidi mtoto huyu abaki hapa kwa wiki mbili, we nampiga nyungu, halafu basi atafanikiwa, atapata mume. Na kweli
Mwinyi Mpeku, sanaa yako ni ya kurithi,
nawe
lakini nani hasa aliona katika ujana wako kipaji chako akasema unafiti katika hili jambo?
ni Sai Majumba.
Kwa sababu watu wote ilikuwa wakiniona, mimi ilikuwa nyimbo kwenye ngoma hizi za asili. Mimi ilikuwa nalala hivi zaje usingizini. Nikiamka asubuhi naiandika, nacheza ngoma, twaimba. Na mpaka leo kuna wakati mwingine katika hizi kazi zetu inaweza ikaja tu hivi ukiimba na mimi nakuimbia pale pale. Kwa maana hiyo, lakini aliyeniona na akasema kamata kamba na kupandisha juu na watu watakuona ni Sai Majumba au Saidi Muhammad.
Igizo lako gani hasa au kitu gani kwenye sanaa ambacho kimekuwa kimeacha kumbukumbu kubwa kwenye maisha yako mpaka sasa?
Ni swi swi swi. Kile kipande kidigi cha kuielimisha jamii.
Naam.
Kama maana kiukweli ukishakuwa na ndevu nyeupe, maana mtu nzima ni mtu nzima, ukiwa hai we ni mtu nzima tu, au sio utu uzima ulivyo?
Naam. Naam. Sahihi.
Anayekufa si mzima.
Naam.
Kwa hivyo yule ambaye kwa kashafanya ndevu nyeupe, umri unamzonga, kashakabidhiwa msikiti zamani, sasa kuna vijana wale wanasoma.
Naam.
Lakini sisi tunaona na uzee umemniondoshwa huku kwenye kibla si uki.
Naam.
Lakini kumbe hana jambo. Aja mwanangu mie kunambia baba na mfundisha hii angalau afataha ikisira tuzame. Nikamwambia sitambui jambo. Haya wewe kwa nini wewe waswalisha wewe? Nikamwambia mie naswalisha swala zangu tatu tu mbili, ni lasiri na zuhuri. Bas. Ikizidi hiyo siswalishi tena. Kwa sababu sitambuaje. Akanambia wewe wapiga tu mapigi tu yake. Ila hutambui jambo. Nikamwambia na mie hiyo si. Hapa ndio iliponinyoosha na watu wakajua kama kweli kama huna ilmu bado hujawa sawa. Usimuone kijana ni mdogo wakati ana elimu. Mwenyezi Mungu ndiye anempa ulwa, mwachie aongoze katika msikiti, nyie mtabaki katika kamati ya wazee, basi wazee watafanya mambo yao na yule kijana mwenye ilmu ataisambaza dini inavyotaka.
Mzee Mwinyi Mpeku, mara nyingi nikikuona maeneo mbalimbali ukiwa unafanya sanaa unatembea kwa kuchechemea chechemea hivi. Huu ni ulemavu wa asili au ni nini hasa?
Asalala. Ule mamuasili. Ule mwendo wa kuzingia kijio nawe. Ule wa kuzingia kijio ule.
Kwa ukitoka kazini pale unadunda kama kawaida.
Tena mie nenda kuliko baskeli. Nenda sawa kama baskeli. Sasa hivi nikichagulia. Lakini kule ni mwendo wa kuzingia kijio.
Ilo wazo kalianzisha nani?
Saidi Majumba, kwa sababu ndiye ananiambia zinga kitu ambacho kuwa watu watakuiga. Sio uigize cha mtu mwingine, kila mtu akikuona wewe katika skrini aseme yule ni msanii fulani, huyu jamaa anajiigiza. Lakini hivi sasa kwa Tanzania na duniani ukichegulia hivi watu wasema yule Mwinyi Mpeku.
Sanaa imekupa heshima na umaarufu kiasi gani katika jamii ambayo unaishi?
Mwisho wa hesabu ngapi? Maana tukihesabu moja mpaka ngapi? 10.
Naam.
Ukihesabu 10 mpaka alifu.
Naam.
Au sivyo?
Naam.
Nafika 80%
Mashallah.
kamili, kwa sababu hakuna katika eneo ninalokwenda ambalo kuwa watu hawataniangalia japo watatu. Juzi tu nimerudi Mombasa, tena maeneo ya mwisho yasiokuwa na TV nyingi, kuna sehemu yaitwa Vanga. Sikwambii Mombasa mjini, Vanga. Lakini nilikuwa na watu wengi, kila mtu anambia bwana we ndiye yule Mwinyi Mpeku, wale wenyeji wangu wanaambia ndiye. Nilipewa sabuni mpaka wanangu hivi sasa wafulia, maana bado kidogo ndaiwe ushuru Tanga.
Kwa zawadi.
Nusu boksi nzima bure, kila mtu basi chukua zawadi. Na hivyo nilikwenda 11 za jioni, saa 1:30 nikatoka nikarudi Tanzania Jasini. Huko Jasini ndio hasa, ingawa wote ni Wapemba, lakini watoto wa Kipemba walioko pale wote mimi hawanikumbuki, hawajanionapo mpaka waniona juzi.
Tunafahamu kuwa una jitihada sana katika kazi yako, lakini ukiacha jitihada, kitu gani hasa ambacho watu wanakipenda kwa Mwinyi Mpeku?
Kwanza nikuchegulia na kutongoa kikwetu, kwa sababu mkatao kwao ni mtumwa.
Naam.
Ufahari wangu mimi ntongo kikwetu hasa kama hivi ntongo hivi sasa.
Naam.
Lakini vile tukitongoa kama ukanifahamu hasa, vile sipenjeita kidogo nawe. Nataka kila mtu atambue kama mimi ni Mkojani.
Naam.
Na ndiyo yule Bikide cha marehemu, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema.
Amin.
Katika mchezo wetu wa mume wa mwanangu wakasema kama Mwinyi Mpeku asema kama kindende ninakiacha kwao kambini, maana yeye ndiko kwao marehemu.
Naam.
Kindende hakika Kojani mavini, wanawake mwajitia dalia za nini? Tukaambia ka huyo ni yote hayo utongoayo menayo. Usikae kila ukitukana wenzo, mtambue mimi Mkojani mumeo. Hapa nilimuacha na alijua kama oh, kumbe. Na kweli tulielimisha jamii. Kama we umeolewa Nungwi, ujue we Mtumbatu, hata kama kunzaliwa Tabora, sio tayari ule mtu mshazaa.
Naam.
Utambue na pale kushazaa mtoto wake ambaye kwa sasa atakuwa ni mtu wa Nungwi na we ni Mtabora, lakini tayari mmeunganisha. Huo ndio ufahari wangu, utongo wake kwetu.
Tumepata fursa kutembea katika kisiwa cha Kojani, mashallah, watu wake wakarimu, lakini tulichokigundua ni watu ambao wana fani nyingi sana ambazo hawakusomea lakini wana uweledi na fani hizo. Ushawahi kufikiria sanaa hiyo unaoifanya kuihamishia nyumbani siku moja?
Ka huyu ni Messi vijijambo kuliko Wakojani wengine.
Eh?
Mie si vijijambo kuliko Wakojani wengine. Mie kwa sababu naonekwa tu. Kule kuna mtoto wa dadangu ni mzuri mara tatu zaidi, kwa sababu wao ile lafzi yao au zile lahaja za kale ile tayari ni comedian wale. Hatujapata fursa tu, lakini hivi sasa kama nina ubawa ngeliuruka nkenda nikawaambie jamani hatwendeni, na wako tayari. Lakini bado hatujapata ule uwezo hasa, kwa sababu ili watu wafurahi zaidi ni kile wanachokitenda iwe chaonekwa.
Bila shaka.
Isiwe wafanya tu kile ukikusanya sandukuni kama hivi tunavyotongoa, ukikiacha sandukuni imetachukiwa, lakini ukikiacha ni ufahari wangu na kesho nakuja tena na kesho kutwa. Na ndio ilivyo kila kitu ambacho kwa unatakiwa unakifanya jamii wakione. Au watongwa vipi wewe?
Sawa sawa.
Kunielewa vipi hapo?
Nimekuelewa vizuri.
Basi nitaka unisikile.
Naam. Ningependa kufahamu pia watoto, shemegi yangu ana mchango gani katika sanaa au kazi yako hii wameipokeaje familia?
Si shemegio hivyo, sema shemegizo.
Mkono. Wako wangapi Mwinyi?
Mpembane wake kidogo na wake watatu.
Mashallah.
Falsafa yetu sie ni kuoa na tuvyale.
Naam.
Na wake watatu na watoto kidogo, si wengi sana, lakini wafika kama 13.
Naam. Nini ushirikiano wao katika kazi yako?
Zamani walikuwa wakiona wataibiwa, maana ndio wivu ulivyo.
Naam.
Lakini wakafikiria, we huyu kama hekwenda tukikaa hapa afanya kazi twapata kula. Lakini akitoka akija huyu na perfume, ana dira, ana kanga, sina nyumba vyo. Lakini leo banda la kuku nililo nalo lina taizi pale usoni. Peke yake hili liliwalenga, wakasema kama a kwani wata wakaenda wakalilia, kwani watakamaliza? Si yule yule Mwinyi atarudi hapa. Mkitaka ukamie naambiwa kwanza usiuke mpaka nguo zipigwe pasi. Kwa kufurahi.
Naam.
Kwa sababu mwenda kende akirudi atakuja na mambo. Kwa hivyo naruhusika na basi karudi nyumbani.
Umaarufu wako mitaani, watoto hasa wanapokeaje?
Nao wacheka kwa sababu kila wanangu wote washabadilishwa majina, baada ya kuitwa wengine waitwa Hussein Mohamed, lakini wote waitwa Hussein Mwinyi. Ingekuwa kama rais wetu.
Naam.
Naye mwanangu naitwa Hussein, lakini naitwa Hussein Mwinyi.
Naam. Naam.
Wa Mwinyi Mpeku baada ya Hussein Mohamed.
Naam, naam.
Aha.
Watu wengi ambao tunakutazama Mwinyi Mpeku, mambo hunoga zaidi tukiona kuwa na pacha wako Kachara.
Kachara bin mambo funika. Kisabaluma kope jujuso kama fu. Tunaye karibu mwaka tena tunafanya kazi pamoja.
Tumeona sasa wakati nyinyi mmeibuka na kuiteka jamii, mmechukua hisia za watu wengi katika visiwa vyetu vya Zanzibar na nje ya Zanzibar. Tukaona vipaji vingi sasa vimeanza kuibuka Pemba.
Ndio.
Sasa kwa kuna mbadala, vijana wadogo wadogo nao wakaanzisha, lakini tuna zile harakati hazipo, zimelala kwa muda mrefu. Nini tatizo hasa unahisi?
Tatizo lipo, tusiseme kama tatizo halipo, kwa sababu msijua maana haambiwi maana, kwa sababu uono wa watu wengi wasiojua wanasema kama sanaa inaharibu ama sanaa ni uhuni, wasiojua
Naam. Naam.
ndio.
Naam.
Lakini kiukweli mtu ukimwambia tu hivi, bana, mimi nataka kijana wako huyu twende tukaelimishe, kwa sababu sisi tunaelimisha, sisi hatupotoi, hasa sie Wapemba. Kwani kwa sababu katika kuangalia kazi zetu zote, iko kazi unaomkuta mwanamke nywele, labda iwe tunamtengeneza kusudi ye ni simbo kuiambia jamii hivi hatutaki, ndio utaikuta nywele. Na sisi tunaocheza kama baba na mama, je, yuko mtu unayemkuta wako hivi? Hakuna. Kwa sababu kwani baba akikamie na we ubaba meni mama, kwani nani asiyejua katika nyumba? Sie ndio wazee,
Inajulikana
jamii yote inajua. Hakuna haja tena kitanda kimoja hatua ile ni makuruhu. Kwa hivyo sisi tunaielimisha jamii kwa njia zote, na tukisaidiwa ni direkta wetu.
kwa kuzingatia silka na maadili.
Wallah, kwa sababu watu wanaona, watu wanaiga kwa tunayoyafanya. Tukifanya mabaya basi wataiga mabaya, lakini tukifanya mazuri watu wanaiga mazuri.
Tumeona watu kama nyinyi hasa kwa Tanzania bara wamekuwa wanapata umaarufu mkubwa, wanapata umaarufu lakini wanapata fedha pia, na wakati mwingine wakifanya ziara katika maeneo mbalimbali unaona mji unasimama. Swala la sanaa Zanzibar hasa kwa Pemba na maslahi ya kipato, ili unalizungumziaje?
Sema ukweli, kipato hakiko, lakini hivyo hivyo twapata kijio. Kipato hakiko, lakini twapata kijio.
Naam.
Na kwa nini iwe twapata kijio? Ni kwamba mfumo mzima wa media bado haujasimama Zanzibar kusema kama sasa tunaingia katika tamthilia, lakini wenzetu bara tayari wameingia, tena wameingizwa. Kama mfano kama Al-Fatah, kweli kama mtapata watu ambao kuwa na matangazo mengi, hamwezi mkanchukua Mwinyi Mpeku na kundi lake wakafanya michezo na mkaonesha watu.
Naam. Tunafanya
Lakini sasa akija mtu ana tangazo la kibiriti, yeye ukimwambia pesa anakwambia ana shilingi 3,000 tu.
kweli?
Kweli waweza ukamsaidia Mwinyi Mpeku?
Hapana.
Ha?
Ni shida.
Ni shida. Si kama hamtaki, na kama hamtaki usengenita hapa ili tutengeneze kipindi ili jamii tuielimishe ione.
Naam. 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 Naam.
Lakini kubwa la kuiomba serikali na hawa wawekezaji wetu, matajiri wetu, kwa sababu hivi sasa tayari tumetanua hasa masuala ya utalii, basi waingie katika mfumo huu, walete matangazo mfano kwa Al-Fatahi na kwa wengine, ili Al-Fatahi asimame na wasanii atoe, jamani, kuna kazi tunataka tufanye ili kwa kuelimisha jamii yetu. Basi na sisi tutamiminika katika mfumo wa kipesa. Kwa kuchunzwa twachunzwa, tena twachunzwa sana.
Naam.
Tena kama nitaondoka kwa maguu kutoka hapa Amani Studioni mpaka nikafika darajani, nafika kesho kutwa. Kwa leo sifiki, si karibu hapa, kesho kutwa.
Naam.
Kwa sababu kila ukipita watu wawili watatu, mzee Mwinyi tupige picha, mzee Mwinyi, si kama hatupendi, lakini bado hawajaambiwa watizameni.
Naam. Mzee Mwinyi, tumepata taarifa ama tumesikia kuwa ulipata fursa ya kwenda China. Ni kweli? Na kama ulikwenda China, nini hasa mafanikio ambayo umeyapata katika safari yako ya China? Lakini hebu tuambie kidogo, ulipoenda China, umeionaje China? China na Kojani zimefanana?
Nilikwenda China, Mungu si Asumani ati.
Naam. Naam.
Na Waswahili wasema vipi?
No.
Mungu haachanjawe. Kwa sababu mtu ana ngome kaambiwa hajengi, lakini kanahamia nyumba ya mawe. Mie katika dhamira yangu na maisha yangu nasema kama sitafika China, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru viongozi wetu walio madarakani kwa kufanya mahusiano kati ya China na Tanzania, nikapata nafasi ya kwenda China. Lakini naishukuru Wizara ya Habari, Utamaduni na Vijana, kwa sababu wao baada ya kuja hiyo nafasi wakasema apewe mwenyewe.
No.
Nilikwenda China kwa sababu nilicheza filamu na China. Au watongoa vipi wewe?
Eh?
Naam.
Ukatongoa kinyumbani katika filamu ya Wachina.
Tena nilitongoa hasa kinyumbani, kwa sababu Kikojani na Kichina ni tofauti ya njia tu.
Aha.
Njia tu, kwa sababu Wakojani wakwambia hoho watongoaje, na China ni vile vile, shuasha niyo njia ile ile. Nikafanya, lakini nilipofika China mimi nasema kama sijui kule siko, manake kelele hakuna na magari yaliyoko.
Kimya.
Kuna magari kama ndudu shooko wale vile wakifuatana hivi, lakini husikili gari ikivuma. Haya, mbona hizi gari zenu huku hazitongoa? Kwa sababu kiwanda kihuku huku. Wakatuambia hapana, sisi tushatoka tuliko kuweko huko nyuma tulikotoka hawa huko, sasa tukwangine, kwa sababu sisi tunatumia gesi na umeme. Kuna nyumba China yafika horofa 160. Ukisimama China popote pale waiona katika nchi tuliokuwepo sie Beijing, iko nyumba mpaka itizamia, maana umbali waitizamia hivi. Ha, nyumba ndiyo ha? Mkubwa. China si kama Kojani, na China haiwi sulusi ya Kojani.
Lakini kuuliza kitu kimoja. Sasa uhamishiwe China pamoja na uzuri wake na maendeleo yake, utaendelea kumisi nini Kojani?
Mfano mie nikafiswe China, China itakuwa sipati jambo hata moja nawe. Ukugangana mwaka si upati wa Kojani, sipati kuchagawa ukiwa China, sipati kutongoa kikwetu, maana tatongoa kama wao mwisho. Ufahari wa kwenu, ugali wa mhogo na pesa pamoja na tene hii na mchuzi wa panga sitaupata.
Upate ugali wa muogo na pweza,
Kuna mambo mengi, lakini mchuzi wa panga hakuna China.
au unahofia kula kwa vijiti,
Kwa vijiti na mimi navishika, lakini vilinishinda. Ikana ubia kwa mkono. Maana kijiko huikiwi. Mkuikiwa kijiti tu basi. Wabia kwa vijiti si uwezi, mimi nikana ubia kwa mkono.
ukaona unakuchelewesha.
Sana antoja kwa kijiti. Ule ni mdomo wa shozi yake. Unkaa hivi kazi yangu kuchukua hivi kuna ukilenga hivi.
Na kwa Zanzibar hasa, nafasi ilikuwa kwa peke yako, ulikuwa na wenzako?
Chi wa Zanzibari kweli wa Tanzania wasanii. Tulikuwa kwa wasanii 20. Mimi nasema namvulia kofia mama kwa heshima yake.
Ah, kumbe ndio hii ziara ya juzi na mama.
Nakwambia tena namvulia heshima mama kofia hii kwa heshima yake, lakini vile vile kwa kufanya Watanzania bara watoke 10 na Wazanzibari watoke 10 wasanii.
Heshima kwako.
10 10. Hakuna kukonyana.
Okay, baada ya kufika China, mumeona kuna mrejesho wowote na matumaini kwa watu wa China sasa kuja Zanzibar katika mashirikiano?
Kwa walivyotongoa. Kwa walivyotongoa. Zanzibar sasa ni China. Zanzibar sasa ni China. Kwa sababu wasema tayari miguu yao yote wameshaiangusha Tanzania, na mguu mmoja uko bara, mguu mmoja uko Zanzibar. Kwa hivyo ni sie wenyewe tu basi. Wasema kutimiza miaka 60 ya mahusiano kati ya China na Tanzania yataimarisha mambo mengi sana China na Tanzania.
Na toka urudi China, Umeona kuna mabadiliko yote katika kazi yako? Maana sio fursa ndogo hii.
Mie nawe yako yasokopi yako tena yako hasa, kwa sababu najua sasa kumbe nilikuwa jizani, lakini sasa kila ninachokifanya nasema wenzetu wako hivi. Na hasa kule masuala haya ya sanaa ni makubwa sana. Kila nchi na kwanza ni msanii.
Sasa turudi kwenye asili yako sasa kidogo, huku tukiendelea na mazungumzo. We asili yako Kojani, na Kojani tunasikia Kojani na sifa nyingi. Hebu tupe sifa hata za Mkojani. Mkojani ni mtu aina gani? Mkojani kitu gani anapenda? Mkojani kitu gani hapendi?
Kwanza sie Wakojani tuna sifa moja, imani kubwa sana. Lakini Mkojani au hataki kubebuliwa, yani kunzarau. Na ndio watu wote wakasema kama Wakojani ni wagomvi. Wakojani si wagomvi. Wakojani ni watu wanaopenda kuheshimu na wao waheshimiwe. Lakini Wakojani ukimbadilikia tu basi hashindwi kukwambia ukweli ama kufanya maamuzi ya haraka.
Na nini hasa tukiangalia katika jambo zima la kuhifadhi tamaduni za asili na mila, hili kwa Kojani lina nafasi gani hasa?
Sisi tunasema kwa Pemba nzima sisi tuna nafasi ya kwanza, kwa sababu mpaka leo hatujabadilisha lahaja zetu. Wako sisi tunaokaa mijini huku tubadilisha badilisha, maana ukienda hapo Dar es Salaam utakuta watoto wa Kipemba wanaovyaliwa kule wazungumza, utasema hawa si wa Pemba. Lakini Mpemba anaishi Pemba au Mkojani anaishi Kojani. Usitongoe nawe. Kwani wewe wasikia vile ilivyokuwako? Watongo wa Kikojani kama ambao kuwa wanacharahani. Kwa sababu Mkojani kwanza maneno yetu sie sile kutongoa kidogo kidogo. Sie ta ukasema utasema huyu kashakasirika, kumbe sivyo. Uka wewe watongoa vipi wewe usinikejeli? Huko ndiko kwetu.
Juzi wakati tuko Kojani, miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli vimetustajabisha watu wengi nikiona kina mama wanaichezea bahari kama konchi kavu hivi.
Watu waume hatujiogelea kuliko watu wake. Watu wake kama mada ukule ng'ambo ya pili hayako tena. Waacha mizigo wakaogelea, wakaja huku wakachukua dawa, wakaenda wakachukua mizigo yao. Nawe.
Na tukienda sasa kwenye chakula, upande wa chakula cha asili, ili Kojani likoje?
Kojani mpaka leo twala vyakula vya asili, kwa sababu Mkojani kama muhogo huja ukoroga na ndizi hapenjewi. Kula hivi nkavu muhogo sio ukorogwa. Haule si wa kupwaza japo mtu anazi. Lakini Mkojani ukoroge muhogo na supu ya pweza ama supu ya kangaja, hapo hajua kama oho. Ukipiga tonge mbili ukizipeleka katika mwili watoka jasho. Ponde zile, ile chakula cha kutwangwa kunde na muhogo kwenye kinu, kitoweo ni asali. Ule watu wanaupenda sana, kwa sababu kipindi cha baridi kama unatumia vitu vile, baridi haipo.
Na tunaambiwa watu wa Kojani wanapenda kuoa sana na kuzaa sana, ni kweli?
Kweli nawe. Kwani huo ni wale watoto mle Kojani? Mbora watoto wangi kuliko mama zao na baba zao. Mtu asiye kivyazi kule na watoto 12. Usinya vile macho nakwambia kweli. Ana kijazi 12, sie wengine uchuchuli kufa kabla. Kwa sababu tuishi mijini wasikia twenda akichoma shindano basi. Lakini mtoto mtu asiye kiviazi Kojani watoto 12 10. Huyu havya, huyu hajavya, huyu hajavya hapo, una watoto 9.
Na hivi Kojani bado ngariba wapo?
Wangariba shageleka, lakini mimi wanangu wote watindwa ni ngariba. Wanangu wote mpaka hivi sasa. Kwa sababu kuna sie twawita madaktari lakini wanakuja nyumbani. Na akija pale Messi kubali ampige mashindano. Waweza kuntina wehe. Basi mpige shindano ya paja huku ntina hivi hivi. Ndio hivyo tunavyotina sie. Kwa sababu mti wowote ule ukitaka ukata kwanza usiutile moto. Ukiutia moto wa moma, ukiupiga shoka mbili tu ushakugwa. Lakini ukienda ukiupiga vile ni mbichi, ukiupiga utakaa sana haujagwa.
Ukigwa itakuwa mkubwa nti.
Mzee Mwinyi, pamoja na umahiri wako katika sanaa, unajua kuogelea?
Kwanza naelekea kustaki nkutizame. Hawa uliza pombo baharini kama huyo aweza akafika pale. Mempombo. Mie nishakuwa nahoza katika chombo, mie ninahoza. Mie ni mwenyekiti kamati za wavuvi wilaya nzima ya Wete. Ha, mwenyekiti asiyevijua huyo mwenyekiti.
Inawezekana.
Asala la simie nawe. Simie.
Mm.
Mie na vijuogelea, sema sifiki mbali kwa umri.
Naam.
Kwa sababu kila umri ukenda masazi hizi zina ganda hizi.
Mm.
Lakini kama si hivyo, ningelikwambia naweza nikaogelea hapa Unguja mpaka Pemba.
Na kuna tatizo lolote ambao umewahi kulipata ukiwa baharini ambalo unalikumbuka?
Baharini sijapata po tatizo
Mm.
ta moja. Matatizo ni yale matatizo ya kiuvuvi. Kwa sababu wasema vipi Waswahili? Shwari bangwe na kombe kwelea, mvuvi kufa maji wanangu ni sheria. Haya kufa na virongwe kama walorogewa, ni vita vikali tumeshavingia. Asikari shimekuvalia, tukaitengeze mizinga ya kusafiria. Mizinga ni mitumbwi. Mvuvi kufa maji baharini huwezi ukasema kama hilo ni tatizo. Hiyo ndio falsafa ya ili uwe mvuvi basi uzame baharini, sio kufa. Maana wengine wasikia vile kuzama sikia kanzama baharini, hajazama yule kankufa.
Mm.
Azamani yule azamukae.
Asante.
Watongwa vipi wao?
Asante. Asante. Mzee Mwinyi, katika ziara yangu juzi Kojani ya kujifunza na kudadavua baadhi ya vitu, wazee waliniambia kuwa asili ya Kojani ni koo tano. Natamani kujua katika koo tano hizi wewe unatoka koo gani?
Kwanza hapa nataka nikwambie jambo moja.
Naam.
Walio mbali wanaonichunza wanione vizuri, na kila siku mimi nikicheza filamu zangu husema mie ni chotara.
Naam.
Mie ni chotara wa Kikojani.
Naam.
Mie kwa baba yangu ni Mgunya. Tu pamoja hatu pamoja?
Tupo pamoja.
Baba yangu yeye ana mama, tuache kwa mama. Kwa mama yangu mie ni Alimutafi.
Naam.
Yani ni Waarabu ambao kuwa katika jamhuri ya watu wa Kenya. Babu wa babu yao alikuwa ni waziri mkuu, alikuwa anaishi Kenya, mfalme anaishi hapa Zanzibar. Najitaja mseme, maana kila siku nikiwaambia kama mimi ni mutafii hamukubali.
Naam.
Mimi ni chotara. Huo ni singa ya sizini. Chotara.
Naam.
Wazazi wangu hiyo ndio alivyo mama yangu, kwa sababu mama ni kwake kabisa, ni almutafi na wako. Na yasemekana watu waliotokea Taif ni watu ambao kuwa wakitoka huko kwao kuja kusambaza dini ama kufanya biashara, wakaingia katika eneo moja linaitwa Mombasa, sehemu za Kilifi.
Mm.
Lakini sisi ni Wagunya kwa sababu baba zetu sisi wanatoka Lamu.
Ah, ndio maana mara nyingi nikisikiza hata nyimbo zako zile huwa unapita katika njia za kigunyagunya sana. Hebu nipitishe kidogo.
Hongera, hongera baba, Raisi wa visiwani, uliofanya makubwa kusimamia amani. Wewe ndiye jemedari asiyekujua nani. Zanzibari twakupo, Zanzibari twampongeza.
Mm.
Hii ni asili ya babangu Albajun.
Hebu nikumbushe kwenye utamaduni tupite kidogo. Sio fani yangu.
Hii yasema kama utamaduni we ni ngao hakika wa Zanzibari.
Mm.
Utamaduni ni ngao hakika wa Zanzibari. Wananchi sote tuwe makini, tuchachamae kwari.
Tuzidumishe we mila zetu, wakulima na wakwezi.
Asante, ni miongoni mwa zile ambazo nazipenda sana. Ikiwa tunatamatisha, Mzee Mwinyi, ungependa siku moja kuacha ujumbe gani katika jamii ya Wazanzibari juu ya kuweza kuendeleza silka na utamaduni?
Ukweli, na hii ndiyo hobi yangu katika kazi zangu zote, ni kuweka hata nikifariki watu wajue Mzee Mwinyi ilikuwa anahimiza sana masuala ya tamaduni, mila, silka, kwa sababu kama huna mila na silka mzuri, hata kwenye dini unatoka. Dini haituambii tutembee utupu. Dini haitaki tutukane wazazi wetu, na ndio ukaona kazi zetu nyingi sana, direkta wetu anatuambia tupite katika njia hii ya kuelimisha jamii ya Kizanzibari. Kwa hivyo lengo langu na lengo la Wazanzibari tuseme kama sote ni kuelimishana katika kufikia katika mustakabali mwema wa Mwenyezi Mungu, ili isiwe kama sanaa ni upotofu, iwe sanaa ni uelimishaji na ni ukuzaji wa elimu.
Asante. Nikupe nafasi ya mwisho kwa vitu vitatu. Unamwambia nini mtazamaji na mpenzi wako, lakini nini wito wako kwa serikali, viongozi wa nchi juu ya kukupeni fursa zaidi ili muendelee kuelimisha jamii kwa upana zaidi juu ya sanaa yetu ya hapa Zanzibar?
Kwanza nende kwa wananchi. Kitu kikubwa ninachoomba wenzangu Wazanzibari na Watanzania wote, kwa sababu kama tutafanya vizuri tutakwenda kwenye milka iliyo sahihi na dunia ituelee kama tunaelekea katika kuielimisha jamii mambo mazuri au mema. Dunia yote itasema kweli Watanzania wanaelimisha dunia, kwa sababu tunalolifanya Zanzibar haliangaliwi Zanzibar, linaangaliwa dunia kwa ujumla. Lakini kubwa zaidi, hatuwezi tukafika huko kama serikali haijaingilia kati. Kwanza ni kutuwekea katika maeneo maalumu ya kufanyia hayo mafunzo ya hizo tunachotaka kukifanya. Ituletee wataalamu, yani wakufunzi waliopo kutufunza, wapewe elimu zaidi na uwe wanaangaliwa kwa jicho la rehema au la huruma katika kutufanya, ili wao wasiache kutufunza, ili tupate kuendeleza zaidi na zaidi na zaidi. Lakini kubwa, ipewe nguvu wizara inayosimamia masuala ya tamaduni, ili watu iwe tunajua mila, silka na utamaduni wa Zanzibari wetu.
Mzee Mwinyi, nakushukuru sana. Mimi ni mmoja wa mfuatiliaji wako na mpenzi wa sanaa zako, na sio mimi, naamini tuko wengi tunafaidika uwepo wako. Mungu akupe kheri, uendelee kutupatia mengi.
Asante sana, na mimi nashukuru sana. Kwanza ni shukuru Al Fatah. Endelezeni, Mwenyezi Mungu awape nguvu.
Amen.
Asante.
Mtazamaji, tulikuwa tuko naye Mwinyi Mpeku, msanii maarufu katika visiwa vya Zanzibar na nje ya mipaka ya Zanzibar. Ni matumaini yangu umefarijika sana, umepata sanaa kidogo kwenye mazungumzo, lakini umeweza kumfahamu pia asili yake na umeweza kufahamu pia kazi mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya, lakini pia anaenda kimataifa zaidi, na miongoni mwa nchi ambayo amezitembelea ikiwa China, lakini ni kule Kenya alipopata wito kutoka ikulu ya Kenya kwa ajili ya kwenda kufanya baadhi ya mambo pia kwa ajili ya kuelimisha jamii. Mimi ni Rashid Salim Mohamed na hii ni Sema Nasi. Tukushukuru sana na endelea kutuchagua.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.